Romy Jons, DJ rasmi wa msanii Diamond Platnumz, ameweka wazi sababu za yeye kuacha kuimba kama alivyokuwa anafanya kipindi cha nyuma, na kusema kuwa hii ni kutokana na yeye kutokujisikia kuendelea kufanya hivyo ndani yake na kuamua kukaa pembeni kumsapoti mdogo wake. Romy pia amezungumzia uzoefu wake katika kum-DJ msanii kama Diamond ambaye anashikilia rekodi ya kufanya maonyesho makubwa ndani na nje ya nchi, kazi ambayo amesema inahitaji kuwekeza akili zote katika kuwapa watu burudani ya kuridhisha.
Kwa sababu niseme kitu kimoja, kwa sababu kila kitu kinakuwa kinaenda na muda, si ndio? Kipindi ya alikuwa naimba, tumeanza kuimba pamoja na Diamond, right? Lakini nilikuwa kama siko tayari hivi, yani kama sitaki sana kuimba. Kwa hiyo ikaenda nikasema kwa sababu muda wangu wa kuimba kwa bado haujafikia. Bado mimi sikutaka, siku deep sana kwenye music. Kwa hiyo ikabidi niache kuimba. Nikabase kwenye upande fulani hivyo kutangaza na nini, pia nikaona vitu vikatokea. Nikaja kuona kwamba kwa nini nisifanye katika kazi moja ambayo wangu anafanya nimsaidie. Yeah, ndo nikaja nika decide kwamba bora katika nifanye moja hapo nichukue nimsaidie, ndo DJ, because DJ pia somea kidogo kwa muda wa miezi miwili, so muda mrefu sana.
Au sasa kum DJ mtu kama Diamond?
Ni poa. How is it as in how?
As in unaizungumziaje the experience behind?
Oh, experience Diamond, unajua Diamond ni msanii mkubwa sana.
Yeah.
Ushaelewa, Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na DJ, mimi kama DJ, Maki DJ is a full music, DJ is all music. Yaani wewe kwa watu unawachezesha watu au vipi? Ile inakuwa inahitaji nini tuseme? Inahitaji nguvu za ziada, ubunifu na nini, ushanielewa? Na akili nyingi kwenye show, ushanielewa? Like utoe akili zako zote za nyumbani, akili zako zote za mtaani uziingize kwenye show, like yeah. Yeah.
Maria was a student who aspired to become a career diplomat and had been due to take part in the Miss World events.
Mrembo aliyekuwa anashikilia taji la Miss Honduras marehemu Maria Jose Alvarado pamoja na Sofia dada yake wamezikwa huko kaskazini mwa Santa Barbara katika msiba wa majonzi mazito uliohudhuriwa na mamia ya waombolezaji wakiwepo na usalama na familia. Marehemu Maria amezikwa pamoja na mkanda wa taji lake la Miss Honduras akiwa pamoja na dada yake katika wakati ambao umekuwa mgumu kabisa kwa mama wa warembo hawa pamoja na waombolezaji wengine. Mtuhumiwa Plutarco Ruiz mpaka sasa amekiri kuhusika na kifo cha warembo hawa akiwa kizuizini sambamba na watuhumiwa wengine watatu mpaka sasa, huku polisi wakiweka wazi uwezekano na kukamatwa watuhumiwa zaidi kwa tukio hili. Haya maisha.
Okay, yo, mimi naitwa Daz Knowledge, Diggity Daz Knowledge, natokea Arusha, wakilisha Watengo Record, Dub Music kama kwa fasi, and keep watching Channel 5, especially is Hala 5. Oh, that G.
Burudani sehemu ya maisha kila siku. Simi Dominic Nyalifer ni burudani au sio? Katika alfa vyetu kuna mafans wangu wana show love ndani ya E-Newz. Anasema it's me Aisha Ramadhan, napenda kwa Paula 5 wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla na wote wanaonifahamu. Chezea E-Newz wewe utasanda. Thank you. Kuna mafans wengine hapo wana show love tena katika E-Newz imetokeleza, anasema tunapenda kwa Paula 5 kwa wale wote wanaotufahamu. Chezea ukoo wa meza wewe utalala miguu juu kichwa chini. Nyie hamjatulia. Kuna bibi drop hapa amependeza, katoto kazuri kabisa. Anasema hai, naitwa Getruda Majembe na wasalimu wote hapo mjengoni EastAfricaTV. Zimefika salamu zako Getruda my baby. Anasema hala kwa mdogo wangu Diana pamoja na Abdul, wote tukiwa Tandale kwa Mtogole. Chezea Nyalifa utazimwa kama taa. Hala 5Z. Na mimi nakuzima kweli au sio? It's me Dominic Nyalifa, nashukuru sana kwa picha zenu nzuri. Keep on watching your station. That's EATV baby.
Call me Frank Sanga wa Morogoro Kihonda, nawakilisha top 3 niggas Kula Media Bongo TZ. Tunakimbiza mbaya pande hizi. Huu hatuchoki, hatuachi kutazama E-Newz ya EATV na mzazi mwenyewe Nyarifa. Oi mzazi, hara 5 kwa wanangu wote top 3 niggas akina Rasan Lee, Hiza Mpare nini Malima Enoki. Hara 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.